Nitoe mwaliko kwamba Ofisi ya Rais Utumishi wa Umma, TSC, TAMISEMI na Wizara ya Elimu watakuwa mkoani Mwanza wakishirikiana na Chama cha Walimu. Samia Teachers Mobile Clinic imeandaliwa na Chama cha Walimu Tanzania na sasa zamu ya mkoa wa Mwanza katika wilaya zake zote.
Ni sauti ya mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Mwanza CWT Mahewa Rameki akiwataka walimu wote wenye kero kuhusu utumishi wao kuhudhuria katika kliniki ya Samia Teachers Mobile Clinic itakayofanyika jijini Mwanza yenye lengo la kutatua changamoto zao.
Na sasa kwa mkoa wa Mwanza wanapata huduma ya kusikilizwa kero zao kuhusu utumishi wao katika ualimu. Wako walimu wanaodai mapunjo, wako walimu wanaodai malimbikizo ya mishahara, wako walimu ambao upandaji wao ama mtiririko wa madaraja haujakaa sawa baada ya kujiendeleza ama kabla ya kujiendeleza. Lakini wako walimu ambao wanadai mishahara baada ya kufukuzwa kazi au kuondolewa kwenye utumishi baadaye wakarudishwa na kukosa stahiki zao kadhaa. Wako walimu ambao wanadai madaraja na wengine wamepandishwa madaraja lakini mshahara wanapokea wa daraja la chini ya hapo. Itafanyika Mwanza kuanzia tarehe 22, 23 na 24 mwezi wa pili. Siku ya kwanza ambayo ni Jumamosi tarehe 22 kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka masaa ya jioni watahudumiwa wilaya ya Ilemela ambao ni wenyeji, wilaya ya Magu na wilaya ya Ukerewe. Lakini tarehe 23 mwezi wa pili watahudumiwa wilaya ya Nyamagana ambao ni wenyeji, wilaya ya Misungwi na wilaya ya Kwimba. Lakini siku ya tarehe 24 huduma hii itatolewa huko wilaya halmashauri ya Buchosa na Sengerema. Huduma hiyo itafanyika shule ya sekondari Sengerema.
Aidha, amewataka walimu watakaowasilisha malalamiko yao kufika na nyaraka mbalimbali zitakazoweza kuthibitisha malalamiko hayo.
Changamoto za walimu zinazowezekana kutatulika kwa dhati zitatatuliwa siku hiyo, na zisipoisha siku hiyo, basi ndani ya siku 30 baada ya huduma kufanyika matatizo yao yatakuwa yametatuliwa kwa dhati, ili mradi tu waje na viambatanisho ama vielelezo kuthibitisha yale ambayo wanayazungumza au yale yanayowakabili. Kwa mfano, kama ni picha, kama ni cheti cha kuzaliwa, kama ni kitambulisho, kama ni barua ya kupanda daraja, kama ni barua ya kusimamishwa kazi au kufanyiwa recategorization, waje na vielezo vyote. Wako watu ambao kwa miaka kadhaa mtiririko wao wa madaraja haukuwa sawa. Sasa unaweza ukaweka kwenye msawazo unaostahili. Ni imani yangu kwamba watakaojitokeza watapata huduma na watatatuliwa matatizo yao.
Ramek ameeleza kuwa ufunguzi wa kliniki hiyo itakayozinduliwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka huu itasaidia kusikiliza na kutatua changamoto za walimu hao.
Tumejaribu kuona utaratibu mzuri tuwagawanye ili huduma iende vizuri. Siku ya kwanza aje mtu wa Ukerewe ahudumiwe, mtu wa Magu ahudumiwe na mtu wa Ilemela. Inaisha siku ya kwanza. Siku ya pili wahudumiwe wilaya ya Kwimba, Misungwi na Nyamagana. Siku ya tatu watahudumiwa wilaya halmashauri ya wilaya ya Buchosa na Sengerema. Kwa mawanda hayo na upana huo wa huduma, tunaamini kwamba watafikiwa wengi na changamoto zitashughulikiwa ipasavyo. Wakati wa siku ya kwanza kabla ya kuzima mwenge ilikuwa ni kama study area ama pilot area. Walijifunza mapungufu na namna ya kuchukua hatua, namna ya kupembua na kuchuja taarifa na takwimu. Kwa hiyo tunaamini awamu itakuwa nzuri zaidi kuliko hapo awali. Niwaombe walimu wafurahie chama chao, wakiunge mkono chama chao cha walimu Tanzania, kiko tayari kuwahudumia kabisa wakati wote na changamoto ambazo zinawakabili. Programu hii ni ya Chama cha Walimu Tanzania, isipokuwa imewashirikisha wizara nilizozitaja hapo.
Kwa upande wake, Mwalimu Mateseko Benjamin ametoa wito kwa walimu kuhakikisha wanahudhuria kliniki hiyo kwa ajili ya kutatua changamoto zao.
Nipende kutoa rai kwa walimu wote wa wilaya ya Ilemela na Mwanza kwa ujumla kuhudhuria kliniki ambayo imekuja kwa ajili ya kutatua changamoto zao, ikiwemo changamoto za kukaa kwenye madaraja kwa muda mrefu, matibabu ambayo hayajalipwa, walimu ambao Wameajiriwa ajira mpya, lakini kuna mishahara ambayo hawakulipwa, na walimu ambao walikuwa hawako walisimamishwa kazi wakarudishwa kazini, mishahara yao ya nyuma haijalipwa. Wote wanapaswa kuhudhuria kliniki hii. Kliniki hii ni maalum kwa ajili ya kutatua changamoto zote zinazohusu maslahi ya mwalimu hapa Tanzania, na hasa hususan walimu watakaokuwa wa mkoa wa Mwanza, wote wanapaswa kuhudhuria. Awamu hii ni zao la kliniki ya kwanza ambayo haikuzaa matunda. Wakati wamekuja watu wa wizarani kutatua changamoto hizi, hawakuhusisha watu wa wilayani, watu wa mkoani. Kwa awamu hii tatizo la walimu litashughulikiwa pale pale. Tutakuwa na maafisa utumishi wa wilaya ambao kama ni kero wataingiza. Tutakuwa na watu wa TSC kila wilaya, nao watashughulikia changamoto hizo, ili watu wa wizarani wao wanazihakikisha na kuhakikisha wanaziweka kwenye mfumo kwa ajili ya utekelezaji.